Imo nguvu,
Nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu, imo nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Oh, wataka
kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu. Wataka kushinda yule mwovu, imo nguvu ya ajabu.
Baba wataka
kuacha dhambi zako, damu ya Yesu inayo nguvu. Wataka kushinda yule mwovu, imo nguvu ya ajabu.
Sasa tegemea,
Tegemea damu ya Yesu kuondoa makosa. Tegemea damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi.
Oh mama tegemea,
Tegemea damu ya Yesu kuondoa makosa. Tegemea damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi.
Oh kweli tegemea,
Tegemea damu ya Yesu kuondoa makosa. Tegemea damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi.
Oh baba tegemea,
Tegemea damu ya Yesu kuondoa makosa. Tegemea damu ya Yesu, yeye ndiye kiongozi.
Funga macho ndugu zangu.
Let us all close our eyes.
Ndugu zangu, Mungu anakupenda.
My brethren, God loves you.
Amenena na wewe vile alivyotaka yeye.
He has spoken to you the way He wanted.
Mungu anataka utoke katika hizo hukumu.
God wants you to come out of those judgments.
Una hukumu nyingi shetani ameziweka maishani mwako.
There are so many judgments that are in your life.
Una hukumu nyingi shetani ameziweka maishani mwako.
There are so many judgments that are in your life.
Si la kusudi la Mungu uendelee kukaa hivyo.
And that is not the purpose of God that you continue that judgment.
Sio furaha ya Mungu uendelee kuishi hivyo.
It is not the will of God that you continue living that way.
Mungu anataka atukuzwe maishani mwako.
God wants to be glorified in your life.
Kama vile alivyotukuzwa kwa Shadrach na Meshach na Abednego.
God wants to be glorified like the way He was glorified in Meshach and Abednego.
Walitolewa kwa hizo hukumu.
They were taken out of the judgment because they were righteous before God.
Maana walikuwa na maneno ya haki. Kukataa na kutulia Mungu aliye hai.
Refusing and following the living God.
Kutulia na kufuata Mungu aliye hai.
Being calm and following the living God.
Walikataa kuondolewa na maneno ya mfalme.
They refused to go by the word of the king.
Walikataa kuacha Mungu na kufuata sanamu ya mfalme.
They refused to forsake God and going by the idols of the king.
Waliokolewa, walitetewa na tanuru ya moto.
So they were delivered and defended from the furnace.
Hata kwa kuweza kuwa kuna tanuru inayowaka mwilini mwako usiku na mchana,
And even if there is some furnace in your life, in your body, in your life, day and night,
Mungu anataka akuokoe akutoe hapo.
God wants to deliver and take you out of that.
Jaliwa kupenda Mungu wa missionary.
If you continue loving the God of missionary, if you're unable to be faithful to the God of missionary, if you're unable to love the God of missionary,
Jaliwa kuwa mwaminifu na Mungu wa missionary. Jaliwa kumpenda Mungu wa missionary, utajikuta uko katika kupenda haki.
you will find yourself in the way of loving righteousness.
Utajikuta uko katika kupenda haki.
And you find yourself in the way of loving righteousness.
Na utatolewa katika hizo hukumu.
And you'll never continue that condemnation.
Kwa hivyo ndugu yangu, tukienda kuomba, mwambie Mungu akusamehe kwa kuwale kumwacha Mungu aliye hai na kuamini uongo na kukataa kupenda kweli, maana watolewa kwa hukumu kulingana na maneno yako kama ni ya haki.
When my brethren, when we go to prayer, tell God to forgive you for you forsaking the living God and believing in lies and refusing to love the truth. Do you want to be taken out of the judgment according to your word if they are righteous?
Mungu akujalie kupenda Mungu aliye wa haki.
So God to enable you to love the righteous God.
Mungu akujalie kupenda Mungu ambaye ni wa haki.
God to enable you to love the righteous God.
Utakuta watolewa katika hizo hukumu maishani mwako Hebu tuombe sote kwa jina la Yesu.
And you'll be taken out from those condemnations in your life. So let us all pray in the name of Jesus.
Asante Mwokozi, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi. Natukuza Bwana jina lako mchana wa leo Mwokozi, uliwanena na maisha yetu Bwana, maana wewe Mungu watujua, tena Bwana watuelewa. Tumeishi Bwana, tunakukupenda wewe, hatuna Bwana kule kukupenda wewe kama vile wale wa ndugu walivyokupenda wewe uliye wa haki Bwana, wakatolewa katika ile hukumu Bwana. Jalia watu wako Bwana, mkubwa kwa mdogo, ewe Mwokozi, wameelewa Bwana wewe, wameishi vibaya mbele zako Bwana, wameishi koma mbele zako Baba. Samehe Mungu watu wako, wasamehe mwana wa Mungu aliye hai, wajalie Bwana kukupenda wewe, kukuheshimu wewe Mungu wa kuokoa. Maana Bwana wewe unatupenda, ndio maana mbele na maisha yetu vile Bwana anavyotujua, vile Bwana anavyotupenda, tuwajalie Baba, tuwajalie Mwokozi, Ajalie Mungu wa missionari kule kukuamini wewe, kule kukupenda wewe, kule kutenda haki yako ambayo Bwana unatuona tumeikosa maishani wetu, haiko maishani wetu. Ajalie watu wako Bwana kukuamini wewe Mfalme, kukuamini wewe Mwokozi, kukuamini wewe Mungu mkuu. Asante Bwana kwa neno lako ambalo Bwana umetupa. Bwana Yesu nashukuru Mwokozi na kutukuza kwa rehema zako na upendo wako. Wale watu wako unawajua, unawaelewa Masihi, unawaelewa, unawakumbuka. Bwana Yesu samehe, samehe, samehe Mwokozi. Kila mmoja amejaa uongo, kila mmoja ameishi na uongo, amependa uongo. Bwana Yesu msamehe ili atoke katika zile hukumu ambazo shetani amemsimama nazo, ambazo shetani ameamka nazo. Mungu wa mwanzilishi, samehe Bwana uokoe, samehe Yesu uokoe, samehe Mwokozi uokoe, samehe Mfalme uokoe, samehe kanisa lako Bwana, samehe watu wako Mungu, ukawarudishe katika kukuamini wewe uliowakuokoa, katika kukuamini wewe uliowakuponya. Asante Mungu uliye mkuu, natukuza jina lako, naliinua jina lako Bwana, nikiamini mwana wa Mungu uko tayari Bwana kunena na maisha yetu kama unavyotupenda Baba. Asante Mtakatifu Yesu, asante Bwana na kuinua, nikiamini Mfalme waenda kutenda kazi nasi, kwa kuwa Bwana uko pamoja nasi, unatuona, unatujua.
Kuanzia leo, maana nimekataa uongo huo kuanzia leo, maana nimekataa uongo huo kuanzia leo.
Mungu wa rehema, asante Bwana, natukuza jina lako kwa upendo wako wa ajabu.
Mwana wa Mungu Bwana, unaenda kuniponya, unaenda kuniokoa, unaenda kuniweka huru, unaenda kuniponya, unaenda kuniokoa, unaenda kuniweka huru.
Asante Mtakatifu Yesu, asante Mungu unayetupenda, asante Bwana unayetuita kwa jina lako ewe Masihi.
Jina lako Bwana litukuzwe. Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa wema wako, asante kwa
Nashukuru Bwana, asante, natukuza jina lako Mwokozi, nikiamini Bwana unaweza naenda kutenda kazi na watu wako siku zote. Bwana asante Mwokozi, asante Mfalme wema, asante. Unaweza Mungu mkuu, unatupenda Bwana, kukuamini wewe kama wale walivyokuamini Masihi. Nashukuru, natukuza Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni wa ajabu. Asante Mwokozi, asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu Yesu. Nashukuru mwana wa Mungu kwa kuwa Bwana ameponya kila mmoja aliye tayari kutoka katika hiyo hukumu, kutoka kwa maisha ya machafu. Asante unaweza, asante unatupenda, asante uko pamoja nasi ndani ya mtumishi wako. Mwokozi, asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu,